Mfano, afisa utumishi yuko wapi?
Kamera ya kelo ingewahi maskini ya Mungu.
Tumetoka kwenye mtaa mmoja, Mheshimiwa mbunge anatoaje? Tumetoka daraja mbili pale Sanali. Tumekutana na mtendaji wa mtaa. Hajalipwa mshahara tangu ameanza kazi mwezi wa kwanza mpaka leo.
Huyo afisa utumishi unampata.
Na hajalipwa hata pesa ya kujikimu.
Sasa kageuza mgongo.
Swali, kwa nini mna mtu anafanya kazi na hapati ujira wake?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kutolea ufafanuzi.
Ya kero.
Huyu mtendaji anaitwa John Katungutu, alikuwa mtendaji wa kata ya Daraja Mbili.
Hoja ya Mungu. Ana
Tarehe 10 mwezi wa kwanza alitoroka kazini. Kwa hiyo tulizuia mshahara wake mwezi wa kwanza, akawa hayuko kazini. Mwezi wa pili hayuko kazini, mwezi wa tatu hayuko kazini. Tarehe 2 mwezi wa 4 tulimfungulia charge. Kwa hiyo baada ya charge na mishahara mitatu ile kukosa na wanne, kwa hiyo akaibuka na hoja ya kuumwa. Lakini shauri lake la kinidhamu liliendelea, lilifuata prosesi zote, kamati za uchunguzi ziliundwa na baraza la tarehe 17 mwezi wa 5 baraza likaamua kumpa adhabu ya kumkata mshahara kwa asilimia 15.
oh, hichi kijiji mimi naondoka.
Kwa hiyo mshahara wa mwezi wa 5 alipata, ule wa kwanza mpaka mwezi wa 4, hiyo sasa inatakiwa claim, na bahati mbaya sasa kazini pia hakuwepo.
Nataka ni move kwenye hichi kijiji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hoja yako kwa kifupi,
Haya, nimeuliza swali la mtendaji wa mtaa, umenijibu swali la mtendaji wa nini?
sio wa mtaa, ni mtendaji wa kata.
Mimi nimeuliza swala la mtendaji wa mtaa au nimeongea peke yangu? Tumeenda kwenye mtaa sasa hivi. Mtendaji wa mtaa tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano hajapata mshahara wake. Ndio swali nilokuuliza mimi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina taarifa za mtendaji wa mtaa, nina taarifa za mtendaji wa kata ambaye kiukweli
Kwa mimi na taarifa kuliko wewe kwenye majukumu yako.
sasa nadhani
Tumeenda wote, nimeenda na Mheshimiwa Rasi, nimeenda na Mheshimiwa mbunge, nimeenda na mkuu wa wilaya, nimeenda na mwenyekiti wa chama wa wilaya, timu nzima hapa tumeenda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi sina taarifa hizo, yaani sijapata mtumishi wa mtendaji wa mtaa.
Haya, watumishi wako wote wa mitaa wanalipwa mishahara.
Wote wanalipwa mishahara, nina uhakika.
Wala hata sio muda mrefu. Mtafute huyo mtendaji wa mtaa, tunakupa dakika zako chache, simu nayo, alafu tukibaini ya kwamba yupo kwenye orodha wasiolipwa mshahara, tunachukua mshahara wako.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninazungumza na uhakika nayo, hakuna mtendaji wa mtaa.
Sisi tumekupa muda.
Sawa.
Kwa hiyo sisi tulienda wote ni wajinga, ni wewe tu. Alafu la pili, huyo mtendaji wa kata unayemsema yuko hospitalini na taarifa zake yuko hospitalini na ni mgonjwa. Tena yuko Muhimbili na amefanyiwa operation. Na alitakiwa kulipa hela ya operation ikawa imepungua kwa sababu hana uwezo. Akaomba angalau ampe nusu ya mshahara wake aweze kuokoa maisha anayoyapambania, wakamnyima. Arusha oye! Sisi tutahakikisha tunalinda haki ya kila, na ndio maana kwenye mkutano wetu huu nitawaomba sana wananchi wa jiji la Arusha, jambo la kudai haki sio jambo la mzaha wala sio jambo la lele mama. Usikubali kuwa mnyonge palipo na haki yako. Tunaweza kufanya mambo yote haya, lakini kama hatujatetea na kulinda haki za watu, si tu kwamba hatuna maana mbele ya uso wa Daktari Samia, bali hata kwa Mungu aliyetuumba hatuna thamani yoyote. Jambo la pili, tusiwe majasiri tunapotaka kumwonea mtu au Kumdhulumu mtu. Ujasiri wetu uwe kwenye kudai haki, na Mungu atatuinulia roho wake na watumishi wataelewa, na hatimaye mtapata haki. Haya, afisa elimu wa shule ya msingi, njoo uchukue microphone hapa.